Wanafanya pressing Azam FC akikabia kule kule na inakuwa ni kona. Imekuwa ni kona. Mpira mrefu umetumbukizwa ndani, cheza heda ile inakaa kwenye kamba. Wanapata bao la uongozi Azam na linafungwa na Yoro Mamadou Diaby. Kona ambayo ilichongwa na Abdullah May Suleiman inatuamishwa kwenye kimia na Yoro Mamadou Diaby. Alikwenda hewani na hakuna mchezaji ambaye aliluka, wote walitegea, ikawa ni faida kwake nyota huyu wa kimataifa ambaye ameuweka mpira ule kwenye kamba. Yoro Mamadou Diaby, nyota kimataifa kutoka Mali, anatamba hapa Tanzania. Jibril Sila, Jibril Sila anaikwa chini na kuwa ni foul. Jibril Sila alikuwa anaondoka hivyo akiwa anauficha mpira kwenye miguu yake, kifahamu fika akiguswa atakwenda chini. Yoro ameiweka kwenye kamba. Yoro Mamadou Diaby, moja kati ya mabao mazuri sana kuwahi kutokea katika mguu wake. Yoro Mamadou Diaby. Ni mchezo wa kirafiki ambao inakuwa ni furaha zaidi kwa Azam FC na maumivu kwa JKT Tanzania. Omar Gonzo yanamwingia zaidi golikipa wa JKT Tanzania, na kikao cha dharura kinafanyika na utani kidogo. Akaminko na Yoro marafiki ndani ya timu. Iliachiwa mkwaju ambao ulipenya pale pale ulipokuta golikipa Omar Gonzo akaruka kufuata mpira ule, lakini aliambulia hewa na mpira ukafika kambani. What a free kick, what a goal! Ni kutoka Major General Isa Muhyo wa JKT Tanzania. David Bryson David tumbukiza cross ile, David Bryson nafasi, wow, what a goal! Bao moja kali sana linafungwa na Edward Joseph Songo. Amefanya kile ambacho huwa anafanya bora mara zote, striker ambaye amekuwa akitegemewa hata kabla hawajashuka kwenda championship. Bonge moja la bao lilifungwa hapa, cross ya David Bryson akaenda akajitisha nzima nzima Songo. Mabao ya viwango vya ligi kuu haya ama ligi ya mabingwa, kama si shirikisho kwenye daraja la CAF. Anaonekana kuwa amepata shida Jibril Sila. Eva Meza wanaondoka sasa. Thames Teonas Evans amehamisha upande juu kabisa, yuko pale Diakite, tumbukiza cross ile, cheza Alassane Diao, bao zuri sana analifunga Alassane Diao, mguu mzuri wa kurejea uwanjani, anaipatia bao la tatu Azam Football Club. Mabao mawili yalifungwa na Yoro Mamadou Diaby, bao la tatu linafungwa na Alassane Diao, na aliingia kuchukua nafasi ya Zidane Ali Sereri. Anathibitisha katika mchezo wa kirafiki kwamba bado yaliyomo yamo. What a finish! Tapi nzuri sana ile ambayo ameifanya, si ya kubeza hii, ni ya wachezaji wachache wa madaraja juu ya kiwango chake. Alassane Diao, mwili jumba. JKT Tanzania wanaanza mipango upya. David Bryson, Benjamin Najim Magulu amedanganya Songo, wako ndani ya box. Songo anaingiza cross ile, inakuwa ni kona, imekuwa ni kona. Yuko chini mchezaji ama golikipa, golikipa wa Azam yuko chini, Masudi Zubeir Foba.
Yasin anatambulishwa mchezoni, tumbukiza kona ile, cheza hela na kwenye kamba. Wow! Wanapata walau bao la pili JKT Tanzania wanalipata katika wakati ambao tayari Azam hata hivyo na mabao matatu. Hassan Saledi Lungama na kwenda kuwekwa kati mpira ule, lakini muda umepotea. Alikwenda hewani ni Abdulrahman Bausi ndiye ambaye ameweka chuma hii. Huyu hapa Abdulrahman Bausi aliingia kuchukua